Basi asanteni sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia na wote ambao basi umeendelea kutufuatilia. Tumeona dunia nzima kwa ujumla wake tumeona dunia nzima ikilalamika na kulaumu sana kile ambacho kinaendelea Mashariki ya Kati, na tumeona pia kauli ambayo amezungumza Da Silva, Lula da Silva ambayo ni rais wa Brazili, pia akikemea kile ambacho kinafanyika Mashariki ya Kati dhidi ya raia wa Gaza. Lakini pia tumeona vile vile mataifa mbalimbali, viongozi mbalimbali basi wakimtaka Myahudi huyu ama Myahudi huyu wa michongo michongo Benjamin Netanyahu basi akisitisha mashambulizi basi ndani ya Gaza, sababu wanaoteseka na kuhangaika basi ni wakina mama basi na watoto. Lakini pia vile vile tumeona huko Kongo bado Kongo ni kindumbwe ndumbwe chalia, Kongo ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata apate, mwenye kukosa basi akose, kwa sababu Kongo bado ipo vitani na vita hivi ni vya muda mrefu, pengine kwa sababu ya Kongo kuongozwa na viongozi ambao ni vibaraka, lakini pia sababu pia ya Kongo pia kuwa ni nchi ambayo imehifadhi makundi mbalimbali ya waasi, makundi unaambia kuna makundi kama 100 hivi, lakini makundi makubwa yapo makundi kama 10 ndio makubwa ndani ya Kongo. Lakini pia uhusiano wa Kongo na Rwanda ambao umeyumba kwa kipindi kirefu sana umesababisha mvutano na umesababisha kashikashi za hapa na pale, na mwisho wa siku wanaoumia ni wakina mama na watoto, na vifo ambavyo sio vya lazima vimeendelea kutokea nchini Kongo tangia hapo. Lakini kikubwa zaidi tumeona pia upande wa Afrika Magharibi kule ambako utafahamu ya kwamba kuna makoloni Mfaransa mpaka hivi tunavyoongea amebakiza makoloni 11 kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea tukatika historia inavyosema kwamba mwaka 1960 mataifa yote makoloni yote ambayo yalikuwa yako chini ya Mfaransa, yote ambayo yalikuwa chini ya Mfaransa basi yalipewa uhuru wao. Makoloni karibia 14 mwaka 1960 makoloni 14 yalipata uhuru ndani ya siku hii moja, ndani ya mwaka huu mmoja, ndani ya mwaka mmoja makoloni yote yaliyokuwa chini ya Mfaransa basi yalipewa uhuru wao. Lakini kumbuka vile vile uhuru huwa haupewi, uhuru huwa unapiganiwa, yani uhuru wa kupewa ndio ule uhuru wa bendera. Na kumbe nyuma ya pazia kuanzia pale ni kwamba makoloni yale ambayo yalipewa uhuru ndani ya mwaka mmoja, makoloni 14 yaliyokuwa chini ya Mfaransa, basi kuna makubaliano ambao walikuwa wameingia na serikali ya Ufaransa kama makoloni yale hayakuwa uhuru kiuchumi, hayakuwa uhuru katika, yani ilikuwa ni geresha tu, yapo kama yapo, na mwisho wa siku Mfaransa akawa amepachika vibaraka kote. Yani imagine wewe ni rais wa nchi, lakini ili upange bajeti yako kuhusu wananchi wako lazima uende ukaombe ruhusa ama ukaombe ridhaa kutoka kwa Ufaransa. Wewe ni kama nchi kabisa. Ukiona Guinea Conakry, Guinea Bissau, Equatorial Guinea, ukienda wapi, angalia Niger, nenda Mali, nenda Burkina Faso, nenda mataifa mengine yote Afrika ya Kati na mataifa mengine yote yote ambayo yalikuwa Senegal, yalikuwa kwa chini ya Mfaransa. Hata benki kuu walikuwa hawana, benki kuu tu walikuwa hawana. Yani wao ili nchi, yani imagine nchi haina benki kuu, na asilimia kubwa ya mataifa yalikuwa yanatumia pesa, yani pesa ilikuwa inatumika katika hayo mataifa ni pesa ya Mfaransa. Yani mwekezaji mkubwa katika hayo mataifa ambayo ni makoloni ya Mfaransa, mwekezaji mkubwa alikuwa ni Mfaransa huyo huyo. Yani mpaka lugha ni Kifaransa wanazungumza, mpaka mashuleni lugha kubwa ni Kifaransa, sawa, maofisini lugha kubwa ni Kifaransa. Yani watu wote wanazungumza Kifaransa, Kifaransa tupu. Lakini pia vile vile kumbuka kwamba mpaka pesa ya Mfaransa, yani wanao control uchumi wa hayo mataifa alikuwa ni Mfaransa huyo huyo. Anachota tu, anachota anapeleka Ufaransa, anachota anapeleka Ufaransa, anachota anapeleka Ufaransa. Yaani Mfaransa ameyatumia yale, yani mpaka hivi tunavyozungumza, maana ni kwamba yako mataifa Afrika Magharibi bado wako chini ya ukoloni, ule ukoloni wa nyuma, Ule ukoloni wa mwaka 1884, mwaka 1900 mpaka 1975, ule ukoloni ambao uliathiri Afrika, ule ukoloni mpaka leo yako mataifa mpaka sasa hivi tunavyozungumza yako chini ya Mfaransa, hawawezi, hawafurukuti, hawazungumzi chochote, wako chini ya Mfaransa mpaka sasa. Na hayo mataifa yote ambayo yako chini ya Mfaransa mpaka sasa ni moja ya mataifa masikini hujawahi kuona duniani, na katika mataifa hayo kuna njaa hujawahi kuona duniani, na katika mataifa hayo kuna shida hujawahi kuona duniani, kuna umasikini hujawahi kuona duniani. Mfaransa ananyonya tu, ananyonya tu, ananyonya tu, Mfaransa anapeleka Ufaransa. Hiyo ndo maana halisi ya kuwa mkoloni, which means kwamba economically, politically and socially, even technologically, this kind of countries which were under control of the French government since 1884. Sawa, kwamba kila kitu unaposikia colonialism, unaposikia ukoloni, maanake ni kwamba kama taifa linakuwa halina mamlaka, halina maamuzi yoyote yale, isipokuwa anayeamua dhidi ya mataifa ni yule ambaye amekutawala, ndo anayekuamulia wewe ule nini, usome nini, uamue nini, ndo wewe unakuwa unaamuliwa with the colonial masters. Situation whereby an independent country which is independent country, nchi ambayo inajitegemea, inajiita nchi huru huru, inaweko bado iko chini ya taifa ambayo inatawala. Ufaransa alitawala mataifa 14 baada ya vita vya pili vya dunia, 14, na mwisho wa siku mataifa hayo yakawa chini ya Mfaransa katika sekta zote, in the whole sphere of life, in the whole sphere of, ni unyonyaji tu, unyonyaji tu unaendelea. Sasa mwisho wa siku kwamba huwezi kuwa bora wakati wote, na mwisho wa siku ndo tumeshuhudia nani Burkina Faso ama Burkinabe wameamua kuamka, kusimama. Wamshukuru sana Ibrahim Traore, amefuta lugha ya Kifaransa, amefuta redio za Kifaransa, amefuta magazeti ya Ufaransa, amefuta shule zote ambazo zina uhusiano na Ufaransa, amefuta mabenki yote ambayo yana uhusiano na Ufaransa, amemfuta Mfaransa kama mwekezaji mkubwa ndani ya Burkina Faso, amefuta upuuzi wote, yani amefanya decolonization, sababu kuna colonialism, the establishment of colonialism. Hiyo wazungu ndo waliestablish pale walipoigawa Afrika miaka nadhani 140 iliyopita, sawa, mwaka 1880 na 4 mpaka na 5 au na 5 kama mnakumbuka vizuri, kipindi cha Berlin Conference, Berlin Conference kwamba walifanya partition of Africa, dividing Africans into pieces among themselves, wakagawana. Sawa, walivyogawana Mfaransa akapata makoloni 12, lakini baada ya vita vya kwanza vya dunia kuisha na vya pili vya dunia kuisha, vya kwanza na vya pili akaongezewa mengine makoloni mawili, akana makoloni karibia 14. Makoloni yale sasa yakawa chini ya Mfaransa, hawafurukuti, hawazungumzi chochote mpaka hivi tunavyozungumza. Afrika ni masikini. Ndio maana unaulizwa kwa nini Afrika ni masikini? Kwa nini Afrika ni masikini? Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Mfaransa ameakalia kooni, Mfaransa ametawala mataifa yale 14 Afrika Magharibi kwa miaka 157, kwa miaka 157 kutoka mwaka 1882 au 84 mpaka mwaka 960 Mfaransa alikuwa ametawala yale mataifa kwa miaka 60, miaka 82 kama sio 60 kipindi hicho, toka mwaka 1960 mpaka 2024, miaka mingine 64, bado Mfaransa anakalia kooni, anazidi kunyonya, anazidi kunyonya mataifa ya Kiafrika. Na hii ni kwa sababu Waafrika wengi ni wavivu wa kufikiri, Waafrika wengi ni vibaraka, Waafrika wengi hawajitambui, Waafrika wengi ni mapuuzi wakubwa. Sasa naenda Afrika Magharibi, huko ambako Mfaransa alikotawala ni vurugu sasa hivi. Sasa hivi ni vurugu. Vurugu unazoziona Afrika Magharibi ni kwa sababu watu wameanza kuamka. Watu wameanza kuamka. Wanasema mjinga akijitambua, mjinga akijitambua, mjanja yuko mashakani.
Mjinga akijitambua, mjanja yuko mashakani. Sasa jiulize, angalia, nenda Gabon, nenda hapo Guinea Conakry kwa kina Mamadou Doumbouya. Mamadou Doumbouya naye amevurugwa. Mamadou Doumbouya ni kibaraka wa Mfaransa, sawa? Ni kibaraka, aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi, kwa njia ya mapinduzi, lakini anaongoza ile nchi kana kwamba ni yaani, unajua kuna mapinduzi mengine, kuna mapinduzi ya kipuzi kama mapinduzi ya Guinea Conakry aliyofanya Mamadou Doumbouya, mmoja mapinduzi ya hovyo sana, kwa sababu yale mapinduzi ya Guinea Conakry hayana impact yoyote kwa wananchi, hayana faida yoyote kwa wananchi, hayana chochote, hakuna mabadiliko yoyote ya kiuchumi au kisiasa au kijamii ndani ya Guinea Conakry, hakuna, ni upuzi ule ule. Mfaransa bado yuko pale. Mamadou Doumbouya juzi amevunja serikali, kavunja serikali, alafu kawataka mawaziri wote, viongozi wote wakabidhi ofisi, yani funguo, magari wakabidhi ofisi, wafunge, waondoke wote, na mipaka imefungwa. Na pia yani Mamadou Doumbouya huyo wa Guinea Conakry kapokonya mpaka passport za kusafiria, zile passport kawapokonya viongozi wote passport za kusafiria, alafu nchi imefungwa, alafu hakuna mtu kutoka ndani ya nchi. Sasa tujajua Mamadou Doumbouya ni kwamba kuna tishio la kupinduliwa kwake au ni serikali ile ambayo aliitengeneza mwenyewe imefeli, au wanaogopa nini mpaka avunje serikali yote? Kavunja serikali yote, kazima intaneti, kanyang'anya passport za kusafiria viongozi wote, kafunga mipaka yote. Mamadou Doumbouya ambaye na mwenyewe pia tunafahamu Mamadou Doumbouya ni kibaraka muhimu sana, kibaraka mtiifu sana wa magharibi, tunafahamu. Lakini taratibu anajitahidi, lakini hatuoni kama wenzake. Hayupo kama akina Abdulrahman Tiani, hayuko kama wakina nani hawa, kama akina Ibrahim Traore, hayupo kama akina Assimi Goita. Assimi Goita, Ibrahim Traore, Abdulrahman Tiani wamefanya kazi kubwa sana, wamechukua maamuzi magumu sana, wanapiga, wanataka nchi yao nyoke, wananyoosha, fukuza Mfaransa, fukuza Mfaransa, vunja kila kitu, haribu kila kitu ambacho kina uhusiano na Mfaransa. Wamefanya hivyo wakina Assimi Goita na Abdulrahman Tiani na Ibrahim Traore, mwamba huyo ambaye ameamua kunyoosha mstari wa Afrika, nyinyi mfuate wengine. Kijana mdogo mwenye misimamo, hataki utapeli. Amesema sasa hivi hana urafiki na mtu yoyote ambaye ni msaliti, hana urafiki ndani ya Burkina Faso. Ukiwa msaliti tu habari yako imeisha. Jiulize, Mfaransa 82, 82, 84 amechukua yale mataifa ya Afrika Magharibi 82, 84, sawa, 960, miaka 60 baadaye, miaka 82 baadaye, 960, miaka 60 mpaka 82 baadaye, sawa, Mfaransa akatoa uhuru kwa hayo mataifa ambao walikuwa na tawala, lakini akaweka vibaraka wake bado, akaweka vibaraka wake, vibaraka kwamba Afrika jitawaleni wenyewe, lakini amepachika vibaraka toka 960 mpaka 2024, 23, 24 mpaka sasa hivi miaka 64 karibia imepita, sawa. Miaka 60 imepita tangu Afrika ipate uhuru, lakini bado Afrika ni ya kipuzi, wa viongozi ni wana rushwa kubwa, elimu hakuna, ukweli wakiwaambia ukweli, yani bado tuna ganga ganga na njaa.